Mimi na umri tena wa kuchoka kufika hapa, lakini dunia haitoshi. Hivi sasa na miaka 81.
Katika kituo chetu cha afya tunatoa kipaumbele kwa huduma hizi za wazee, ambapo pia tuliweza kupata mafunzo kutoka jumuiya ya chama hichi cha Baraza la JUWAZA la Wazee, na badala ya hapo kulikuwa na kufuatiliwa katika kuboresha huduma hizo katika kituo cha afya.
Nashukuru wafanyakazi wetu wamalilika hao na hao, lakini wote hawajatupuuza, wanaendelea vizuri sana, wanatoa mazuri sana.
Pia tuliwapa elimu, tulikaa tukapa elimu hawa wazee pamoja na watu wengine ambao wale wanaishi karibu na wazee. Kwa hiyo baada ya kuwapa elimu hii, walijitokeza wazee wengi wakawa wanakuja kituoni, tunawafanyia vipimo, tunawapa elimu.
Baada ya kupata mafunzo haya kuhusiana wazee, kwa hiyo sasa hivi na majukumu yameongezeka zaidi. Baada ya mama wajawazito na watoto wamekuwa na wazee. Kwa hiyo tunawapitia katika majumba yao na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na mambo ya lishe, afya zao na malezi pamoja na makuzi.
Mimi nashukuru kweli, maana wanakuja nyumbani, wanakuja kuniuliza vipi matatizo yako, nawaambia kama la hospitali njoo basi, nakuja dawa hii hii.
Kwa hiyo tumetengeneza linki ya magrupu manne, kwa maana kwamba baraza la wazee wanaibua changamoto, OCM wanazifuatilia zile changamoto, CHV wanaenda kuzitatua zile changamoto za kiafya za wazee, na vituo vya afya wao wanawapokea wale wazee. Kwa maana ni mnyororo, na ndio maana tunasema huduma rafiki kwa mzee katika vituo vya afya. Mnamo mwaka 2021 tulipata programu ya Voice, programu ambayo ilikuwa imejikita zaidi katika masuala ya afya. Programu yetu ilikuwa inajulikana kama kuweka mazingira au kushawishi mazingira wezeshi ya kiafya kuhusiana na wazee Zanzibar. Lengo kubwa ni kushajihisha au kuchochea mabadiliko ya huduma za kiafya katika vituo vya afya ili ziendane na uzee na kuzeeka. Na wakati tunaanza hii program, wenzetu WiLDAF walitupatia mafunzo ya namna ya kuandaa proposal na namna ya kuziendesha na kuzimanage.
Kabla ya kupata mafunzo haya, ilikuwa mwanzo sijui, nilikuwa nasikia tu kuna JUWAZA wazee wapewe vipaumbele, lakini nilikuwa sijui yani wazee wapewe kipaumbele kivipi. Lakini ilinisaidia sana na nilishukuru kujua kumbe mzee anapokuja hapa kituoni hatakiwi kukaa foleni, anatakiwa kupewa kipaumbele, anatakiwa apate yeye mwenyewe elimu, ajijue anaishije huko anapokwenda nyumbani.
Changamoto ya kiafya ndo nilipata hayo maradhi ya presha, nilianguka mwanzo, nikachukuliwa nikapelekwa Makunduchi, nikahudumikiwa tena nikarudi huku, nikaambiwa sasa huduma itakuwa kituo chenu cha afya. Dawa tunapata kihakika, hatununui, tunaendelea uzuri, tuna madaktari wetu wanatujali kweli.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi tunashukuru kwamba hiyo huduma iko vizuri, na mimi mwenyewe binafsi kwa sababu sasa hivi ni mstaafu, nimesha staafu mwezi huu, na hii ya mafunzo niliapa kipaumbele sana kwa sababu na mimi ndo naandaa mazingira ya baadaye, kwa sababu na mimi sasa hivi nishakuwa mzee, na mimi natarajiwa kwamba kile ambacho nilikuwa nawaelekeza wafanyakazi wangu, na mimi sasa hivi nahitaji huduma hizo. Kwa hivyo tunashukuru kwamba mazingira yako vizuri na wafanyakazi wetu wametusikia na wanaendelea kutoa huduma hizo vizuri.
Katika kituo cha afya chetu pia kuna zile njia ambazo za kuweza kupita kwamba yule mzee asiweze kupata shida ya kuingia ndani ya kituo. Kwa mfano katika milango yetu kuna zile njia ambazo za kwamba mzee hataweza kwamba kunyanyua mguu kwamba kuweza kupanda labda ya kidaraja ama kuweza kupanda ngazi. Kwa hiyo amewekewa moja kwa moja naingia na moja kwa moja ataweza kufika bila usumbufu wowote.
Kila alokuwa kama mie wengi sana utakuta hapa wanakuja kwa kupima. Kwa hivyo huduma tunapata huduma nzuri tu, na tunaulizwa sasa, badala ya tatizo hili huna tatizo jingine? Hilo nashukuru.
Sasa hivi tunashukuru Voice kupitia hii programu hii imeweza kuona kwamba mzee kwanza inahitajika katika vituo vya afya.
Tunapopita katika majumba yao tunakuwa tunajua, tunaelewa Sababu hizi nini majina yao tumewapata kwa sheha. Kwa hiyo tunakuwa tunafuatilia na kutoa elimu mbalimbali.
Tumewafundisha hawa kwa lengo la kuwapitia hawa wazee ambao hawawezi kufika katika vituo vya afya, ili kama kuna hitaji huduma ya kupewa pale pale wawape, kama kuna hitaji kumpeleka hospitali wawasaidie kwa ajili ya kuwaisha katika vituo vya afya. Na jambo la tatu ambalo tumeliona ni kwamba mwamko wa mabaraza ya wazee umeongezeka. Hapo mwanzo ilikuwa mabaraza kidogo yalikuwa yamelalalala, lakini baada ya kuwapatia haya mafunzo kupitia programu ya Voice wameweza kufaidika, kwa sababu sasa hivi wanakaa vikao vyao kwa ajili ya kujadili changamoto zao zinazowahusu wazee na mambo mengine ambayo yanaendelea katika maeneo yao. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo yanatokana na hii programu ambayo tunaiendesha kwa Voice.
Majukumu yangu kuangalia wazee wa kijiji na wazee wa wilaya, matatizo yao yanawapata matatizo gani na wanafanikiwa namna gani. Matatizo gani mnapata kwenye mfano kama kwenye vituo au kwenye mahala fulani au kwenye neno fulani, baadaye tunalifanyia kazi. Kwa sababu mimi mara nyingi nakaa karibu sana na madaktari hawa, napenda penda kupita mara kila mara na kuuliza tuna matatizo gani kwani hapa. Sasa tukuwauliza hivi, wanaambia bado tunaenda uzuri sana, tunawashukuru.
Katika mafanikio ambayo tunayaona, kumbe tukiweka nguvu katika haya mabaraza ya wazee, kuna mambo mengi ambayo yanaibuka, wanayaibua, ambayo yanahitaji uzingativu kwa serikali wenyewe, kwa taasisi kama sisi wenyewe na kwa mabaraza jamii wao wenyewe, namna gani wataweza kuishi maisha rafiki ambayo yanaendana na uzee. Kama JUWAZA, kama taasisi tumejiongezea kujiamini, imetuongezea ushawishi, imetuongezea ari na nguvu ya kufanya kazi, kwa sababu sasa hivi tukienda serikalini, tukiwasilisha hoja zetu zinasikilizwa. Na hivi karibuni tu tulikutana na Mheshimiwa Rais katika hatua hizi hizi za kudai na kushawishi zile haki na stahiki za wazee ziweze kusikilizwa.